Unaweza kusema kwamba dunia ina mambo, huo ni msemo wa zamani, lakini bado unaweza kutrendi mpaka hivi sasa katika kizazi hiki ambacho tulicho nacho. Na hiyo imetokea huko nchini Kenya. Kuna moja ya kituko kimetokea huko cha kustajabisha, niweze kusema hivyo. Kuna embe ambalo linaonekana lina sura ya binadamu. Embe linaonekana lina sura ya binadamu kama katika video ambayo unaliona, na watu wakuweza kulishangaa. Sasa katika posti moja katika mtandao maarufu huko nchini Kenya ambapo inafahamika kama Mpasho Glam, imeandika kwamba hii ni uchawi imeenda group of school ama ni Africa Being Superstition as usual, wakiandika hivyo katika mtandao huo wa Mpasho Glam, na wengi wakitoa maoni yao. Katika video inaonyesha watu wakiweza kushangaa swala hilo lililojitokeza kwa embe hilo ambalo lina sura kabisa ya binadamu, na wengi wakionekana kuchukua video na wengi wakionekana kujaa katika tukio hilo, wakiweka mshangao, wakipiga picha kwa kile ambacho wanakiona. Ni jambo la kushangaza kwa namna moja au nyingine. Ni maajabu hayo ambayo imeweza kujitokeza kwa sura hiyo ya binadamu ikijitokeza katika embe hilo ambalo linachepua katika mti huo wa mwembe. Sasa watu wanajiuliza nini ambacho kimesababisha kutokea kwa embe hilo ambalo lina sura ya binadamu, na wengi wakishangaa si tukio la kawaida. Wengi wakikomenti katika posti hiyo. My sister Honoris yeye ameandika huyu ni Ambelai amegeuza amila maembe, akiweza kutania hapo. Haya, JNR Corin yeye ameandika wapi makofi ya watu wa Kitui, sinaelewa tena Kiswahili cha Kenya. Wengi wakikomenti hivyo. Wengine wameandika akiwemo Urban No, yeye ameandika unakula bibi ya mtu wa kwa Vonza Kitui na anakugeuza maembe mabichi, anakukula na chumvi, wakiweza kutania hivyo watu wa Kenya na maneno yao ya Kiswahili kwamba unakula bibi ya mtu, yani unatembea na mtu, unatembea na mke wa mtu wa uko Vonza Kitui na anakugeuza maembe mabichi na anaweza anakula kwa chumvi. Yani akitania kwamba wewe unatembea na mtu ya mtu lakini unapatana na mchawi ambaye anakugeuza sasa kwa maembe na anaweza kula kwa chumvi. Haya ni maneno ya Kiswahili. Mesha Sicarios yanasema hata shetani anashangaa ni nini watu wanafanya, mmeshinda bana, akiweza kutania hivyo. Haya, Koni Karia yeye amesema kwamba Wakamba akizungumza iko Kikenya, sawa. Wengine waliotoa comment ni pamoja na anaitwa Sony of Ot, yeye ameandika mi naanza chuna niume mapua, akiandika hivyo kwa Kikenya hiko, bila shaka wanaelewana vizuri. Na wengi wakizidi kushangaa kwa kile ambacho kimejitokeza kwa mti huo wa mwembe kutoa mwembe uliofanana na sura ya binadamu. Uchawi wa Kisi, yeye ameandika, anaitwa Lydia Maria akiandika hivyo, na wengi wakija kucomment hapo katika posti hiyo ambayo imewekwa. Na wengine walio comment katika posti hiyo ni pamoja na Kig Festus, yeye akiandika akili ya Mwafrika ni hafifu sana kubangaizwa na vitu vidogo. PDD yeye ameandika serikali tujengee barabara ingine ya kupitia tukienda Mombasa, mi naogopa Kitui. Katika tukio hilo bila shaka limetokea huko Kitui. Mwingine anasema kwamba hii ni uchawi kutoka nchini Tanzania, we ogopa, akitania hivyo majirani, sinafahamu tena Kenya na Tanzania ni majirani, kwa hiyo akitutania ndugu zake wa Tanzania, sawa. Mwingine anasema kwamba hata naogopa kukomenti, anaitwa Sandra 7 George, yeye ameandika hivyo. Kamathi Moriungi yeye ameandika ukila ilo embe ukilala unasikia nirudishe mahari ulinitoa. Bokubo Rabin yeye ameandika uchawi world classic. Haya, wengi wakiweza kukomenti kwa kile ambacho kimetokea. Kama nilivyokuambia, hili ni tukio ambalo si la kawaida, si la kawaida kabisa kutokea katika ulimwengu huu, kwa mti wa mwembe kutoa embe ambalo lina sura ya binadamu kama unavyoliona hapo. Mwingine aliyokomenti ni Hassani Sei, ameandika Mnataka kusema ni Ukambani na sisi tunaanza kujishuku, ameandika hivyo. Bila shaka wenyewe wa Kenya hapa wanaelewana katika lugha hiyo ambayo unaitumia. Original Bambi anasema badala ya kula maembe walikula miti. Mercy Ki anasema kwamba sasa hiyo maembe inasema mkimaliza kunipiga srafu mnaweza enda, akitania manake watu wameonekana wakipiga picha katika embe hilo ambalo lina sura ya binadamu. Sa hapa utapata mama kanisa, pasta mtoto, pasta mna komenti hizi ni nguvu za giza, yani hadi maembe yasime. Aliani Kenya tunakosa trending story line, mtu aibe milioni 10 tupate topic, akiweza kucomment kwa kile ambacho kinajitokeza. Rosa Dera Rosa yeye ameandika vile hiyo maembe inawaangalia hawaogopi, akiuliza hivyo. Juzi juzi ni mwewe imeangusha nyoka Kitui, leo maembe bila mwili inasalimia watu huko Masaku, akisema kwamba juzi juzi tu huko Kitui mwewe ameangusha nyoka. Na wengi wakiendelea kukomenti kwa kile ambacho kinajitokeza huko Kenya. Ndio hivyo vimbwanga ambavyo vimejitokeza katika nchi jirani ya Kenya, kwa mwembe huo, kutoa mwembe ukiwa na sura ya binadamu. Na wengi hapa kama ukifuatilia hizi komenti wanasema tukio hilo limetokea maeneo ya Kenya, mitaa ya Kitui, na video kama unavyoiona hapo ikiwa unaonesha embe hilo ambalo lina sura ya mwanadamu, na wengi wakiendelea kuchukua matukio kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa nakuwekea video ya tukio hili ambalo limejitokeza huko kwa nchi jirani Kenya, na usisahau kucomment hapo chini maoni yako kuhusiana na mkasa huu, tukio hili la ajabu kabisa, tukio hili la kushangaza lililotokea huko nchini Kenya. Na usisahau pia kusubscribe katika channel hii ya 1news Tz ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi na zenye kushangaza kama hizi.